Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza. Leo tunaenda kujifunza ishara 8 kwamba una karama ya roho ya utambuzi. Sasa swali lako la kujiuliza, roho ya utambuzi ni ipi? Inatoka wapi? Inapatikanaje? Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, 14 na 12, utaweza kugundua kwamba Mungu anapotoa karama, pia karama ya utambuzi ipo. Karama ya utambuzi ni nini? Karama ya utambuzi ni kile kipawa cha Mungu ambacho kinakupa picha halisi ya maisha yaliyofichika juu ya mtu fulani, mawazo yake, fikra zake, hisia zake, au maroho fulani ambayo yanakuwa yanalenga kukushambulia au mengine roho inalenga kukusaidia. Nikiwa na maana gani? Mungu anapokupa roho ya utambuzi, ina maana uko tayari kutofautisha roho wa Mungu na roho wa shetani. Uko tayari kutofautisha roho za giza na roho za nuru. Uko tayari kutofautisha mipango ya adui na mipango ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana unapokuwa na roho ya utambuzi ni rahisi sana kugundua kinachopangwa kwa siri juu ya maisha yako. Let's say wewe una karama ya uponyaji. Unapokuwa na karama ya uponyaji, unapokuja kuombea watu, lazima Mungu atakupa roho ya utambuzi ya kuweza kujua kwamba huyu yafaa nimwombee, huyu nisimwombee, yafaa nifanye hiki ili nipate hiki. Sababu sipokuwa na roho hiyo ya utambuzi, ina maana kuna hatari ya kuzama kwenye sehemu ambako utaweza kuangamia, na roho pia wa giza ataweza kufuatilia na kuanza kuharibu safari yako ya maisha. Lakini unapokuwa na roho ya utambuzi, na maana utaweza kujikinga na kila mipango ya adui inayolenga kuharibu maisha yako. Sasa kwa maelezo zaidi tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:7 hadi 11. Anakuambia, basi kila mmoja hupewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana, mwingine karama ya uponyaji, na mwingine roho huyo mmoja, mwingine miujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua roho. Zingine zote zile ni kazi za mmoja wa roho yule yule anaye wapa kila mtu kwa kama apendavyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye anakupa kama apendavyo. Ina maana na roho ya utambuzi pia ipo kwenye orodha ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Lakini pia lazima tujue kwamba kupambanua roho ni kipawa cha Roho Mtakatifu, hicho lazima ukijue. Lakini baadhi ya waumini wa Kikristo wana nguvu za uwezo huu kuliko wengine, kwa sababu unapokuwa na roho ya utambuzi na wewe ni Mkristo, una uwezo wa kujua kwa sana na kwa nguvu, kwa sababu unaongozwa na Mungu aliyeumba kila kitu. Lakini utambuzi kwa roho za kishetani ina maana ni uwezo wa akili ya mwanadamu ambao atajaribu kubumba stori nyingine hata za uongo ili za kutumia miungu yao na kuwadanganya ili wahisi kama kuna kitu kinaendelea. Na hususan shetani anachokifanya, kwanza anakusoma wewe mawazo, anaweza kuulize maswali, ana uwezo wa kuhisi hali unayoipitia kimaisha, alafu atengeneze picha fulani aanze kukudanganya. Sasa kumbuka kusoma Yohana 10:10, anakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu yeye alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo roho ya utambuzi kwa upande wa shetani ni uongo, utapeli na ni ubatili. Lakini utambuzi katika roho wa Mungu ni karama ambayo inakusaidia ili uweze kuwashinda maadui na kuweza kufanya kazi ya Mungu kwa uhuru na kwa amani. Sasa ishara hizi anza kuzitambua kwenye maisha yako. Cha kwanza ni tamaa ya kipawa cha utambuzi. Je, unataka, unahitaji, una kiu? Ukisoma Wakorinto wa kwanza 14:1 anakwambia kama vile vipawa vingine vya kiroho, tamaa mara nyingi ni ishara ya kwanza ya karama ya utambuzi. Kumbuka Roho Mtakatifu anahitaji sisi tuwe na hamu na kiu. Ukiwa na kiu, Mungu anakupa. Ukiwa hauna kiu, ina maana Roho Mtakatifu hatakupa. Kwa hiyo ile kiu, tamaa ile, ni nini utazingatia au nini utaona? Kwanza, unaweza kuwa na hamu ya kuona watu wakiwekwa huru katika maisha ya kutoka kwenye mikono ya shetani. Lakini pia tamaa nyingine utakayokuwa nayo kwamba unakuta unaweza kutaka kuwa na ufanisi zaidi katika maombi ya vita ya kiroho. Yaani unataka uwe fanisi kwamba usiombee tu watu, bali uone na kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Uone maroho roho fulani yanayolenga kukuangusha au roho wa Mungu anayelenga kukubariki. Lakini pia Unaweza kuwa na hamu ya utakatifu, unataka utakatifu. Kwa ukiwa na hamu ya utakatifu, ina maana Mungu ataanza kukudhihirishia mambo yake na siri zake za ufalme wa mbinguni. Lakini pia labda una hamu tu ya kujua ulimwengu wa kiroho unaendeleaje. Ukiwa na hamu ya kujua ulimwengu wa roho unaendeleaje, Mungu ana uwezo wa kukufungua na kukupa roho kupitia Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha pili ni upendo kwa uwepo wa Mungu. Ukiwa na upendo juu ya uwepo wa Mungu, jua hiyo ni indicator na ufungulivu, kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12, 13 na 14, anakuambia pasipo upendo haiwezi ikampendeza Mungu na uwezo ukapata chochote. Kwa hiyo unapokuwa na moyo wa upendo na unapenda uwepo wa Mungu, hiyo ni ishara ya mwanzo kabisa pia ya kukusaidia, kwa sababu ile shauku inaleta uwepo wa Mungu na roho ya Mungu kuja kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, usikivu kwa angahewa za kiroho. Uko tayari, ni msikivu, yaani uko tayari, muda mwingine uko hapo, lakini uweze kuhisi hivi nini kimepita hapa, ni nini kilikuwa kimetokea. Ulishawahi kuona umekaa sehemu ni kama uliona kama picha fulani ya kitu kimepita, alafu hujakiona vizuri, lakini unaamini kwamba kuna kitu ni kama nimekiona. Hiyo hali ikianza kutokea, jua Mungu anaenda kufungua. Nikiwa na maana gani? Yale unayoyaona ni kama maruerue ni kwa sababu roho yako bado ni changa, hajaanza kutambua na kuona kwa macho. Lakini kadri unavyozidi kumtafuta Roho Mtakatifu na kuwa na kiu ya hicho kipawa, basi Mungu atakifungua ndani yako na utaanza kuona. Nikiwa na maana gani? Unaweza kuwa na hisia zaidi katika angahewa la kiroho kuliko watu wengine. Nikiwa na maana gani? Katika hatua hii za mwanzo kukuza zawadi, unaweza kuathiriwa vibaya na uwepo wa shughuli zozote za kishetani, hasa ikiwa katika mazingira yanayokuzunguka. Lakini pia ukiwa ni kwamba tunaishi katika ulimwengu wa asili wa ulimwengu wa kiroho kwa wakati mmoja. Katika Biblia, Yakobo alikutana na kikundi cha malaika alipoipata mahali hapo Mariamu aliyoamshwa kambi mbili. Unaona? Kwa hiyo ukiwa na roho ya utambuzi, ina maana utaanza kuvamiwa hata maroho ya giza, unaweza kuyaona, unaweza kuvamia au kwa sababu unakuta hujaiva kiroho, lakini unaanza kuyagundua na kuyajua. Kitu cha nne, kujisikia tofauti na watu wengine. Nikiwa na maana gani? Unaanza kujisikia tofauti na watu wengine. Hii inakuwaje? Watu wengi hata kama maisha ya kanisa wanapita maisha kupitia hisia zao za asili. Hata hivyo, mtu aliye na kipawa cha kupambanua roho anaweza kuona na kuhisi mambo ambayo wengine hawaoni. Nikiwa na maana gani? Uwezo huu unaweza kusababisha sisi kuhisi tofauti, upweke na kutoeleweka wakati fulani, haswa tunapoanza. Kwa hivyo ni muhimu kwamba mtu aliye na kipawa kinachoendelea cha utambuzi apate mahali salama pa kusafiri na wengine ambapo wana vipawa vingi vile vile na kuwajibika katika maisha ya kanisa lao. Tano, dalili zisizo za kawaida za utambuzi zinaanza kukutokea. Nikiwa na maana gani? Sio kawaida kwa mtu aliye na kipawa cha utambuzi kupata matukio au maonyesho yasiyo ya kawaida. Watu wanaokuza kipawa cha kiroho cha utambuzi huanza kuona au kuhisi mambo ambayo wengine hawajui. Hii inaweza kumuonesha maono, ndoto, hisia zisizo za kawaida zinazo watahayarisha juu ya kile kinachotokea katika ulimwengu wa kiroho. Lakini ishara ya sita, ishara za utotoni au kabla ya wokovu za karama ya utambuzi. Unakuta kwamba kabla ya kuokoka au kabla ya wokovu, yani ulikuwa na ishara fulani ya kutambua, labda unatumia hata nguvu za giza au uko tayari kusoma vitu vingine vya giza. Yani unakuta wewe kiu yako ilikuwa ni kutaka kujua mambo ya sirini yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana hizo roho, ina maana unakuta ilikuwa ni channel. Kwa hiyo unapookoka ukamkiri Kristo, ukajimwaga pwi mbele ya Kristo, ndugu yangu, anaachilia yule roho wake na anaweza kukusaidia. Lakini kitu cha saba ni uwepo wa kujua kilicho nyuma ya maneno au matendo ya mtu. Ngoja nikuulize kitu, na hili huwa linawadhuru watu wengi, sio kuwadhuru, ila linawatokea watu wengi.
Je, ulishawahi kumwona mtu hata kabla ya kusema ukamwona tu ukajua huyu anachokiwaza ni hichi, huyu anataka hiki, huyu sio mtu sahihi? Je, ulishawahi kuona kabla ya neno kutamka mtu au ametamka maneno ukajua intention yake, hata kama alijifanya ni mwema kwako, matendo yake ukaweza kujua anachowaza, fikra zake ukawa tayari kuzisoma? Sasa ukiwa unasoma hivyo, ukiwa hujamjua Kristo, hutembei katika neno lake, ina maana huo tunasema ni uchawi. Lakini ukiwa unatembea katika Kristo, umeshampokea akawa ni Bwana na unamwamini na unapita kwenye maandiko yake, jua hiyo moja kwa moja ni roho ya utambuzi inayokupa kipawa cha kusoma. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu, Yesu akasoma mawazo yao. Yesu, yani tukiangalia Biblia nzima kwenye vipengele hivi vya Yesu Kristo, Yakobo, Marko, kwenye kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, tunaona kabisa Yesu akasoma mawazo yake, Yesu akawatambua walichokiwaza. Hizo zote ni roho za utambuzi, na Yesu alitumia sana hata kusoma Mafarisayo, alitumia sana hata kugundua wanafunzi wake walikuwa na intention gani, alitumia sana hata kujua ajenda ya Yuda iliyokuja kutokea kwenye maisha yake. Lakini kitu cha nane ambacho lazima ukiangalia na cha mwisho, uthibitisho wa karama ya utambuzi na wengine na viongozi. Nikiwa na maana gani? Watu wataanza kugundua. Nikiwa na maana gani? Unaweza kuwa na karama hiyo ya kuthibitishwa kupitia unabii uliotolewa kwako. Kwa mfano, kipawa chako cha utambuzi kilitambuliwa kupitia unabii mara mbili. Labda hii ilikuwa ni sababu nilisita kui. Nikiwa na maana gani? Kwamba unaweza ukute upo labda kanisani, mtu anakwambia bana, mimi ninavyoona una karama fulani, mimi ninavyoona una karama fulani, mimi ninavyo, au unaanza ukiingia kwenye huduma, ina maana kuna vitu utaanza kuona. Ina maana utambuzi ni ile kusoma sauti ya Mungu nyuma ya kitu inasemaje, au kuna sauti gani isiyo ya kimungu, au kuna picha gani isiyo ya kimungu, au kuna ishara gani isiyo ya kimungu inaendelea kwenye maisha ya mtu fulani anapokuja kwenye maisha yako au unapopita sehemu. Kwa hiyo karama hii ni karama ambayo kila Mkristo yafaa uwe nayo, kwa sababu huwezi muda mwingine kushinda nguvu za giza kama hutoweza kuona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Muda mwingine tunaingia kwenye maisha ambayo tunaharibiwa bila kujua, au tunawavuta watu kwenye maisha yetu wasio sahihi kwa sababu hatuna utambuzi wa kusoma alama za nyakati. Maisha yako hapa duniani leo, anza kumwamini Mungu, anza kutembea katika neema yake, na anza kuamini kwamba una uwezo wa kupokea hii karama. Na mimi maombi yangu kwa Mungu akufungue dakika hii kwa jina la Yesu Kristo, upate karama hii kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nakupenda sana, ningependa tuma maombi 12, lakini pia kuwa tayari kuchukua vitabu na ushauri wetu juu ya masuala ya kiroho, lakini pia na masuala ya mahusiano, masuala ya ndoto na tafsiri zake na maana zake, na vifungu vya Biblia vya kusoma na maombi yake, lakini pia na uweze pia mtu wa Mungu kupata vitabu vya utajiri na mafanikio. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.